Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Wazee wangu na ndugu zangu, kuna risala hii muhimu nataka sote tuizingatie. Sote twajua desturi zetu na mila zetu kwenye matanga, twapenda kuhudhuria, hasa kina mama kuhudhuria nyumba ya pale palipofiwa kwa wingi. Lakini kwa sasa hivi kulingamana na hili janga liliyoko na amri iliyotolewa na Wizara ya Afya kwamba katika ile nyumba wasizidi watu watano kina mama au sita, wale watu ambao wanamhusu sana yule maiti. Kwa hivyo badala ya kujiingiza katika matatizo ya kushikwa, na tunaona hali ya mapolisi wetu vile ilivyo, badala kuleta maafa juu ya maafa juu ya maafa, maafa ya korona, maafa ya kufiliwa, kisha na maafa ya kufungwa. Nafikiri itakuwa ni vizuri sote tukubaliane kupanana pole kwa kupitia simu, WhatsApp, Instagram. Mwambie pole na kuombeana dua, kwa sababu dua hata pale nyumbani ulipo ukimwombea itamfikia. Kule kuendeana sasa haiwezekani. Kwa hivyo tusijitie katika matatizo katika wakati huu hivi sasa. Tuombeane Mwenyezi Mungu, tuzidi kukithirisha kuleta istighfar, kusema la haula wala quwwata illa billah ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, na kusoma Qur'ani na kumwomba Mwenyezi Mungu na kutoa sadaka, kumwomba Mwenyezi Mungu hili janga kwetu lisilepuke, kwa sababu tumeona nchi kubwa kama Amerika imeshindwa mbele ya janga hili, mpaka imekuwa yatafuta usaidizi kutoka kwa watu wengine. Itakuwa sisi. Kwa hivyo sisi la kufanya ni hili, kujiweka kando, kila mmoja astahimili, ni masiku machache Mwenyezi Mungu ayapitishe kwa usalama, tutarudi katika hali zetu za kawaida. Kwa hivyo hii ni nasiha, napenda kila mmoja amfikishie mwenzake. Huu msimamo ndio uwe ni msimamo wa jamii yetu, tusisumbuane, tusitiane kwenye dhiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.